Nafasi ya kuzungumza na mama yetu Shani, lakini pia tuko na dada yetu kipenzi Tima, nao ni moja kati ya watu ambao wapo hapa msibani kwa moja ya waigizaji ambao wamepata nafasi ya kufanya nao kazi mpaka umauti unamkuta mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tessa kutokea kwenye Huba. Niko na mamangu hapa Subishani, tutazungumza naye. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima, pole na msiba.
Asante, pole kwa wote.
Asante sana. Pengine tupate story kidogo kumhusu marehemu, umemfahamu vipi, lakini pia na story yake kidogo ambayo unaifahamu kutokana na kazi zenu mnazofanya.
Kwa kumfahamu Grace Mapunda, mimi namfahamu kabla hata ya Huba, lakini mazoea hasa nilikuwa naye, yani kuzoeana, kutaniana naye, hata kuongea vitu vya maisha yetu nje ya sanaa ni baada ya kuwa ndani ya Huba, na hii ilitupelekea kuongea hivyo vitu au kushirikiana katika matukio mbalimbali ya kifamilia kwa sababu ya ukaribu pia wa sini zetu na uongozi jinsi ulivyotuweka sisi karibu. Kwa hiyo tukajikuta kama familia ambako hata nikipatwa na tatizo naweza nikampigia simu Tessa muda wowote, na wakati mwingine tuko tunataniana hata kama kuna jambo la ukweli, lakini tunajikuta tunataniana, hatuaminiani kwa sababu utani unakuwa umezidi. Lakini ni mtu ambaye kiukweli, yani katika kumfahamu kwangu, ni mtu alikuwa na mapenzi, alikuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu hata ukiongea naye kitu lazima atataja vitu vile vinahusiana na Mungu. Kwa hiyo ilinifanya niwe karibu naye kutokana na busara zake pia alizokuwa nazo, hekima alikuwa anatumia hata inapokuwa yeye amekosea au umemkosea, hekima ile ya kutafuta suluhu ya lile jambo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilisababisha mimi nimchukulie yule ni mama rafiki.
Sasa mnapokuwa set alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu ambaye yani ni mcheshi. Nikisema mcheshi namaanisha kwamba hana visirani. Sio mtu wa visirani kwamba eti labda amekosea au anacheza na mtu kwamba aone huyu sio level yangu hawezi kucheza naye. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mcheshi ambaye yoyote anayepangiwa kucheza naye yuko kawaida. Na pia kitu kingine alikuwa anatufunza vitu ambavyo hatujui. Kiukweli sanaa yake na yangu ni tofauti. Umeona? Kama ni tofauti, kuna vitu vingi nilikuwa najifunza kupitia, ingawa sijakopi, lakini najifunza kile alichokuwa nakifanya yeye, nasema mimi nataka nikifanye hata kwa mtindo wangu, lakini yeye ndio alikuwa kioo kwangu.
Juu ya sanaa aliyokuwa akifanya, na umezungumza kuwa alikuwa ni mama pia, na kama mna discuss vitu vya maisha, mlipokuwa mkizungumza mlikuwa mnaongelea sana vitu gani labda?
Nikizungumzia maisha, nadhani unajua sisi ni familia za kawaida kabisa. Kwa hiyo kuna wakati tunatoka na matatizo yetu ya familia. Kwa tunapokutana location au saa nyingine huko nyumbani tu, yale matatizo ya familia unahisi nani hapa wa kumwambia haraka haraka, labda anaweza akanipa hii busara kwa wakati huu ili jambo lisiniumize. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu au mkifika location, yeye uzuri anatujua sisi wote. Kwa hiyo unaweza ukafika location akakwambiaje, we Sidi, wewe elewa uko vizuri, una shida gani? Naambia niache Tessa, niache. Mimi nilikuwa napenda kumuita Tessa, ingawa nastahili kumuita mama, lakini kwa kutokana tunavyotaniana nilikuwa namwambia Tessa niache. Basi ya nenda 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 kashuti. Nikitulia, hebu Sidi niambia uko sawa, kuna nini? Basi nitaongea naye, anambia acha ujinga huo wewe. Yaani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anakutoa kwenye yale mawazo, anakurudisha kwenye hali ya kawaida. Na wakati mwingine hata ukiwa unashindwa kushuti, yeye anaweza kwambia hii ni kazi yako, achana na hivyo vitu, ingia fanya kazi, alafu hivyo vitu utadiskasi baadaye. Kwa alikuwa ni mama wa namna hiyo, yani alikuwa anapenda kutatua matatizo ya wenzake ikiwa naye mwenyewe pia anayo matatizo.
Natamani kufahamu pia ni kipi ambacho kinabaki kwenye kumbukumbu yako ambacho mliwahi kukifanya kwa pamoja ikajenga picha nzuri na bado ukawa unakikumbuka muda wote?
Vitu vingi sana sana sana, kwa sababu kwanza kuna yani nikisema vitu da vitu ni vingi sana. Hata kuna baadhi ya vitu vinavyohusiana na maisha, mafanikio, alijaribu kunishauri baadhi ya vitu, lakini kwenye sanaa pia amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Nikipata muda, kuna baadhi ya sini nilikuwa nafikiria jinsi ya kucheza, lakini alikuwa ananiambia utaweza Sidi, mimi mbona nakuona kama unaweza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile sauti inanijia kwamba mimi naweza, kwa nini kanambia naweza? Unaona?
Nakumbuka hata nimeenda kushuti sini ya kijijini na JB, akanambia Sidi, mimi nilikuwa sijui kama nashuti kijijini, lakini akanipigia simu akanambia, Sidi unaenda kushuti kijijini, umesoma script? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa soma script, unaenda kushuti kijijini, na kiona kuna kitu utakifanya kizuri sana. Na kweli ile sini aliiona, akasema unaona nilikwambia, sasa omba Mungu baki kijijini. Nikamwambia sawa, nashukuru, endelea kuniombea sana, kuombea mimi. Lakini ukiachana na hivyo pia kuna maendeleo mengi, yani vitu vingi, nikikwambia vitu vingi, yani imefikia wakati hata tulizoeshana zile birthday. Mimi nikiwa na birthday mpaka picha ninazo, video, yani anaweza kunisurprise akawatuma hata watoto zake, mwite Sidi kwa namna yoyote ile ila asijue kama yani tunamuita kuna zawadi. Nakuja au nakutana nao wananipa vitu ambavyo mimi sitegemei, kwa sababu najua saa nyingine mishahara imechelewa, sio wakati wake. Lakini na mimi nilijitahidi kumsurprise wakati yeye hajui, nikishirikiana na mwanae Barbara, tulikuwa tunafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, nikisema vitu yani ni vingi ambavyo kuna vingine nimebakia navyo alama.
Pengine kifo chake kimeweka alama gani kwenu wanatamthilia nzima ya Huba, lakini pia familia yake kwa ujumla?
Mwenyezi Mungu ameumba kuna kusahau, lakini anatukumbusha kitu kama hiki. Wanasema ukifika kwenye sehemu kama ya msiba unakumbushwa haya ni maisha. Hatuamini Tessa kaondoka mpaka kesho tutapomwona mwenzetu amefukiwa, lakini tukiamini Mungu yupo, basi tunasema kweli Mungu amepitisha la kwake. Kwa hiyo sisi tuliobakia duniani tunatakiwa tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu, tufanye ibada na pia tusijikute sisi tuko kwenye mgongo wa ardhi basi tumemaliza kila kitu. Tuache majivuno kwamba leo mimi Sidi, kuna watu wengine sio Sidi, nikajikuta mimi ndo zaidi yao. Hayo sio maisha. Tuangalie kuna kesho, yule unayemdharau kesho ndo atakustiri. Tessa aliishi na watu, naona watu wote wameumia hapa. Aliishi na watu vizuri, na kila unayemuuliza ana historia naye, kila unayemuuliza. Kwa hiyo tujitahidi kuishi na watu vizuri, usijikute we fulani ukaangalia mimi sio level yangu yule. Sisi wote ni level moja, kwa sababu hamna anayezikwa juu ya gorofa. Wote tunazikwa kwenye ardhi, hakuna anayezikwa na kabati la nguo. Wote tunazikwa na nguo moja, haubadilishi nini wala nini. Kwa haya majivuno ya duniani tujifunze kwenye tukio kama hili. Mwenzetu ametangulia, ana amali zake alizozitengeneza. Sisi tumefanya nini? Kuanzia sasa hapa tulipo tujifunze. Kama hatukufanya huko nyuma, basi tuanzie hapa tulipo.
Pengine labda kwenye industry alichokifanya, kaondoka akiwa ameacha alama ya kuto kufanya lolote baya, zaidi na zaidi tu mazuri ya kazi yake ambayo ameyafanya. Nini unataka kuwahusia new generation, lakini pia hata wafanyakazi pia wa Huba kwa pamoja?
Mimi nachokumbusha wenzangu, najikumbusha na mimi mwenyewe pia, tunapofanya hizi kazi za sanaa na hata kwenye maofisi mengine, watu wanaofanya kazi kwenye maofisi mengine, hakikisha unafanya kitu ambacho kesho kesho kutwa basi kile kitu kinaacha historia ya mtu kukitumia au kujifunza. Nikimaanisha Grace alivyokuwa anacheza sini zake zilikuwa za mabadiliko. Tukiangalia wamama wachache sana kiukweli walikuwa wanaweza kucheza kama Tessa, kubadilika kama Tessa, kiukweli kwa Tanzania yetu hii ni wachache sana. Kwa hiyo tujifunze kupitia ile michezo, zile kazi alizokuwa anafanya, kwamba je, mimi naweza, hata kama sio kama Tessa, lakini mimi naweza. Kwa hiyo hiyo alama aloiacha ni alama tosha kabisa ya sisi kujifunza kucheka na watu, kuongea na watu vizuri, kuwa mkarimu, na hata unapopata kazi basi itendee kazi yako haki. Hivyo.
Sasa mimi niseme asante pale na msiba.
Asante sana.
Tuzungumze na Datima. Datima, nisogee kwa ukaribu.